From this. So what is FTA, by the way? Fast traveled areas. Because na ni concept ambayo for the first time nimeisikia kwa Tom Dante, one of the greatest trader, of course. Lakini tunaposema FTAs au ni namna ambavyo people wanaita, lakini wengine wanaita roadblocks. Umeona, depends on wapi umeanza kusikia, lakini from the information, from the sources ambazo the early sources ambazo I've been through, nilikuwa naona wanatumia neno roadblocks, baadaye ndo kaja kutumika hiyo FTA. Umeona? So kuna matrader wa zamani sana, nimesahau jina, lakini I had this resource au matrader, they talk about time frames, they talk about hiyo time frame coordinations hivyo, lakini pia wanatumia kama roadblocks. Nimesahau jina tu, lakini trader mmoja wa zamani sana, zamani mno, hata nani sources zenyewe nadhani nilitoaga Telegram, lakini sijui yaani nimesahau hata jina, na by the way sina tena, ilikuwa kama PDF fulani hivi, I learned about it. So unaposema roadblocks kwa lugha tu nyepesi ni kwamba structure ambazo zinakuzuia wewe kupropagate, kufanya continuation ama ku reverse, yani ni structure ambayo inakaa inakuzuia kufanya maamuzi yako. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana, they are much concentrated on the lower time frame and that's the problem. I keep saying that kwa sababu vitu kama FTA, vitu kama shift sio vitu vya kuangalia kwenye lower time frame according to @prioh360. Unaona? You can be doing that, which is okay, kama ni methodology yako inakwambia hivyo, that's okay. Lakini according to me vitu kama hivyo haviangaliwi kwenye lower time frame. Kazi ya lower time frame ni kufanya entry peke yake. Kwa lugha nyingine, kazi ya lower time frame ni kuangalia levels of support na levels of resistance only to make decisions. Mambo ya shift sijui nini, haya yote nahamisha kwenye higher time frame. Now, why am I saying that? Kwa sababu I used to be a person who is looking all those things on the lower time frame, okay? Lakini win rate ilikuwa ni ndogo, hata namna ya kudefine market ilikuwa inakuja na a lot of complications. Moja kati ya complications ambazo nilikuwa nazipata, sometimes unaweza ukapata areas or point of interest zaidi ya moja, you don't know where to go. Yani ukiweka hapa inapitiliza, ukiweka hapa inafanya. So that was the challenges and I was looking forward kuangalia how can I move out from this challenge. And the only way to move out is to go higher time frame, kwa sababu katika higher time frame you'll only see few information. The more the higher time frame you go, the fewer the information you see. So you have to learn how to define the information when you see them in the higher time frame. That's why kuna candlestick anatomy where you study about candles, you study about vitu kama opening price, highs and lows of the nani, what they can give you, the advantage of using those, na any like how can you benefit from those and how can you use them to your advantages. So I will answer this question as in this time frame ambayo tunatumia monthly, weekly, daily, 4 hour, 1 hour. Okay. So according to this time frame, to me, the only time frame ambao I will regard it kama FTA is weekly time frame. So why am I saying that? Sababu when you're talking about FTA, we can say kwamba it's a point of interest ambayo ipo ambayo itazuia either kuendelea kupropagate price kutoka katika month daily kuendelea kwenda kwenye monthly point of interest, weekly point of interest inaweza ikazuia. Meaning kwamba let's say kwa mfano tulikuwa tunasema price ikiwa ina maintain on a certain trend, maanake price itakuwa ina maintain daily POIs, si ndivyo? Daily POIs as in vyovyote vile, either price in respect to opening prices, price in respect to liquidity areas, all the POIs ambazo ziko available, price na maintain. Kwa price ikishavunja, okay, price ikishavunja, ikishafanya BMS, maanake hapa we are merely looking for price to move to kuanza kuendelea kutrend kuelekea juu, sawa. Sasa ikitokea price imefanikiwa kufanya hivi, sawa, imeanza kuondoka kuelekea juu, the only structure ambayo itakuwa inaweza ikaistop hii structure from going up kupropagate ni structure ya week ambayo ambayo ipo somewhere, kwa sababu kipindi hichi kina structure daily inatengenezwa, pia structure za weekly pia zilikuwa zinatengenezwa. So that is the only structure ambayo inaweza ikastop hii movement, alafu movement ikaendelea kwenda chini. Kwa hiyo ndo hivyo yani, yani ndo inakuwa hivyo, na that is the only FTA I can actually say. Lakini ukiangalia FTA katika lower time frame huku inakuwa yani, moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinaweza kikampa trader freedom ni kwamba unaipa kazi kila time frame, unaipa kazi yake. If you are looking at the lower time frame, manake I'm going only to look for entries. Itakupa urahisi. Asa time frame hiyo hiyo unaangalia entry, time frame hiyo unaangalia shift, time frame hiyo unaangalia formation. How will you trade, bro? You won't trade. Ingawa of course they make sense when they say kwamba what is happening in the higher time frame it's also happening in the lower time frame. Sikatai kwamba when you see these formations happening in a higher time frame, point of interest in a higher time frame, they also happens in the lower time frame. Yes, they happen. Those structures happen kwa sababu the accumulation combination of those structures ndo zinatengeneza higher time frame structure. Lakini ukiweka mgawanyo wa majukumu kwamba mimi I will look for this katika this time frame and I will look for this on the lower time frame, inakuwa rahisi wewe kupata entry, na pia inakuwa rahisi wewe kujua kabisa kwamba kama hichi kitu kimekuwa breached hapa, manake nime breach according to the higher time frame. Sababu sometimes tunakuta matatizo yale ya kwamba entry imefyatuliwa and then imeenda, yale matatizo yanakuwa solved kwa kuangalia higher time frame, kwa sababu unajua kabisa nikipata stop loss kama sehemu ambapo nataka nichukue entry ni from the higher time frame point of interest na nimepata stop loss, basi this is the bigger one, this is the bigger fucking problem. Unajua this is the bigger problem. Lakini kama you're just looking at the lower time frame and then una nanili hiyo inakuwa kidogo ngumu, yani inakuwa kidogo ngumu sana succeed actually. Okay, so that is the answer to the FTA. Mtu aliuliza FTA. Sasa maybe let's check at the market kidogo from the last week ambayo last week what happened na nini. It's so amazing how the price react actually. I love it. Namna ambavyo price ina react in very amazing. Last time tulikuwa tumezungumza kuhusiana na point of interest na price ilishindwa kufunga below hii hapa low, kwa sababu kama wanasema kama the bulls ambao wako huku, then this is the point ambayo they are okay, ambao this is the last bullish candle. So price ilikaja ikaja ikaja ikashindwa kufunga below huku chini, then what happens? Then price ikaanza kufanya, ikaanza kubuy. Sasa what should we look at tukiwa tunaangalia prices? Yani tuna how should we act on the price? Tunafanyaje yani act on the price? Kumbuka ukiangalia kwenye DXY, nakupa mfano DXY bana, I am actually looking forward kuona inafika katika 104 hapa before kuenda juu, umeona? Ingawa I'm also open minded kwamba whatever itakacho happen ki happen, lakini kitu cha kwanza ambacho nina uhakika nacho ni kwamba price ilivunja huku itengeneza new low katika weekly time frame, si ndivyo? Kama price itengeneza low, maana ilifunga hii candle ilifunga huku chini. Kama price itengeneza low katika weekly time frame, manake ili price iweze kurudi huku chini, it has to get some effect from the weekly structure, si ndivyo? And what we have, we have the last candle that maintains the bearish trend ambao we have this opening price and we have high of it. Kwa probably labda market inataka ije ipitishe wicks hapa afu then iendelee kufanya kusell chini mpaka hapo chini afu ndio buy whatever, ama market inataka iende ivunje kabisa, sababu still we are on a bearish trend. Since market imefunga below, bado we are on a bearish trend katika DXY, which gives DXY a capability ya kusema kwamba we are on a bullish trend, ila maybe right now we are on the retracement hivyo. Sasa so far sisi at least basi we want to target at least basi price ifike basi hata that place hapo ifike katika hiyo target around hapo, umeona? Hicho ndo labda ndo kitu ambacho price inaweza ikakifanya ikanani ika hapo ndo ishuke chini, at least price ifike hapo ndo ishuke chini. Sasa namna ambavyo price inaweza ikafanya ikafika katika hiyo movement hapo, price katika lower time frame still ina maintain highs and lows, highs and lows, na maintain still yani still ina maintain highs and lows, lakini Kuna kitu kimoja ambacho nakumbuka nilishawahi kukizungumzia. Sasa tuachane na hii DXY, twende tu moja kwa moja kwenye Euro USD. Nakumbuka tusha kuzungumzia kwamba pressure ambayo inapatikana hapa ni pressure ambayo imetoka katika weekly time, sawa? Kwa kama pressure inatoka katika weekly time frame, this daily time frame hapa ndio hii daily time frame ilikuwa bado haija shift. So this daily time frame was time frame ambayo ilikuwa bado price, yani kwa lugha nyingine we will have to participate on this trend baada ya price kushift katika daily, lakini we had a chance hapa na hapa ilikuwa ni our first TP. Umeona? Kumbuka this price mpaka tukicount kama imeshift, at least basi price ije ifaje, ije ifunge below hii point hapa. Umeona, ambayo ilikuwa the last bullish candle ya weekly time frame ambayo ndio ilikuwa ina maintain the whole trend. Maana yake defense line, market defense structure ilikuwa katika weekly time frame, we can see. So what am I expecting now? I'm expecting at least price basi ije mpaka katika this point hapa, either iamue either ifunge chini ama isifunge chini, kwa sababu I believe kama ikija kufunga chini we will have some retracement, kwa sababu ukiangalia hii ndo price, hii ndo time frame katika higher time frame ambayo ina maintain bullishness, ila kutokana kwamba daily pia ni higher time frame, we can't ignore the fact kwamba daily also should be a time frame ambayo we can look at. Lakini ukiangalia our defense structure, we can see them in weekly. Hapa katika daily tulikuwa tunaona hizi highs and lows, opening prices zinakuwa violated, manake violation of defense line, manake daily pia ilikuwa inatumika kama liquidation time frame. That's why we are seeing those highs and lows. Lakini weekly tulikuwa tuna maintain the movement and we don't violate the opening prices. That means kwamba weekly ndio sehemu ambapo we have to look at. Ndio maana nikasema kwamba price ikija kufunga below hapa, hapo ina confirm kwamba this movement is totally bearish. Lakini we can't ignore the fact kwamba the effect ambayo tumeipata from this movement imetoka katika weekly POI, point of interest. Kwa probability pia ya price kuendelea chini, kwenda chini mpaka huku kubwa. Doesn't mean kwamba price imeshindwa kufunga kwenye daily structure labda ndio itaenda kubuy mpaka huko juu, which is also possible, lakini tunapoangalia possibilities ya market kuendelea na propagation ya kwenda chini ni kubwa. So scenario kama hii ikitokea tunafanyaje? Market ilikuwa ina maintain opening prices na hivi after this candle ikafunga, lakini nilikuwa nategemea kitu kimoja. The liquidity tunasema kama this was the bullish candle, manake hapa if you look at the liquidity, where was the liquidity? Liquidity ilikuwa ni hapa juu, hapa ndo palikuwa na liquidity, kwa sababu this was the highest point ambayo market ilikuwa imeswing the previous day kabla hii candle ya Ijumaa. Kwa hiyo hii candle ilivyokuwa imefunguka kwenda juu, I was expecting at least market ije hapa na tuone, kwa sababu ili kuweza kusema kama market imeisha shift na tuanze ku look for buys, ni at least market ifunge katika hii above here area hapa in a daily time frame, ifunge above, ndo tutasema kama hii daily time frame ime maintain, so price imefunga hapa, so probably we are looking for buys at least either kwenda kutengeneza new high ama iende huko juu ishindwe kuendelea kutengeneza new. Kwa hiyo what are we doing right now? What is my view on Euro USD so far? The way I'm seeing Euro USD ni kwamba kwa pattern kama hii huwa ikitokeaga mara nyingi price inakuja inaenda ku complete liquidity, yani inapitisha wicks kwenye previous hii hapa candle, lakini pia inapitisha wicks kwenye hii previous candle hapa, sababu hii ndio ilikuwa ndio liquidity zimelie hapa, that is maintaining the bearish, sababu this was the bearish candle, so here was the liquidity. Okay, so far moja kati kitu ambacho nimekuja kukiona pia in advantage ni kwamba price haikupitisha wicks hapa before kubuy. Ingepitisha wicks hapa kubuy, ningekuwa naona kabisa maybe somebody ame ask price from below, kwa price imeenda ime fill the order somewhere and then ime buy. So kitendo cha price kutofanya hivyo, nikaona kwamba okay, we are on a bearish pressure, still we are on a bearish pressure. What we are doing is like we are just seeking for liquidities, okay? So what am I going to conclude now? I'm going to conclude kwamba I'm going to look for the lower time frame areas ambazo najua hata kama price ikikwenda inaweza ikaenda katika hizo areas na kushuka, kwa sababu price will always find area of support, price will always find areas of resistance ndo move. Sasa looking at the price now, we are seeing this area here. Price ilivyokuwa imeanza kutengeneza low, imetengeneza high, imetengeneza low, imekuja ikavunja, this was area of support. Level ndio ilikuwa ime support. So kitendo cha price kuja kufunga below this level here, this area turns into a resistance, and we can also see a very good resistance in 4 hour. So far that is a point where I'm looking forward kuona Probably labda market ifanye kitu kama hii hapa, kitu ifanye kitu kama hii, ifanye retracement hapo and then ije hapa. Kama hichi kitu kitatokea, maybe this is gonna be a trade of the week ambao ni kutoka hapa mpaka hapa, almost pips buku hapo, umeona, almost pips buku. Kwa maybe kama this will happen, then this is what I'm actually looking for, kuona price inafanya, price inafika hapo and then price ina move kuelekea hapo chini hapo. So mambo mengine yatajulikana hapa, lakini there is one thing that we should really consider. Cha kwanza, we should consider this level here ambayo price ilifanya retracement before kuvunja structure. This was the level of resistance ambayo price came and made a retracement here before kuendelea chini. Probably price inaweza ikaja kufanya hapa, kuja kufanya kama rounded close. I mean price inaweza ikaja moja kwa moja ikafika mpaka wapi? Mpaka hapa. Isiishie hapa, ikaenda moja kwa moja mpaka hapa, ikaenda chini. So wewe kama trader ukiangalia hizo sintofahamu ambazo zinatokea, you have two levels. You have that one and you have this level here. Now both level looks very nice. Both level looks very nice to make decisions. Kwa hiyo wewe kama trader unachokifanya, the best way wanasema, the best way ni kuangalia level ambayo wewe itatrigger mapema, lakini cha kwanza angalia, je, ipo within your risk appetite. Kwa mfano unajiuliza nikichukua hii trade, na hapa ndipo ambapo somo kubwa lilipo. Unajiuliza nikichukua hii trade hapa, nikiweka stop loss hapa juu itakuwa ni pips ngapi? Pips 22. Umeona? Nikichukua trade hapa nikiweka stop loss hapa juu hapa itakuwa ni pips 11. Kwa hiyo unachokifanya, let's say kwa mfano ulikuwa unataka kutumia lot size ya 6. Umeona, kama mimi nilikuwa nataka nitumie lot size ya 6 hapa, niminye na lot size ya 6. Lakini kutokana na kuna sintofahamu between levels, so price inaweza ikaja ika propagate mpaka huku juu then ikashuka chini. Anything can happen, no one knows. Kwa hiyo unaweza kusema okay, I will half my lot size and then I will use half of the lot size, nitariski huku pips 20 ambapo najua hata nikipoteza I will lose the same amount of money. Umeona? Yes. Na target inakuja kuwa huko. Kwa hiyo wanasema ukiwa una tamaa, you think of what you will get. Unasema labda price ikifika huku chini nitapata dola 6,000 pips 100. Umeona? Kwa hiyo nikiweka lot ya tatu labda inapata tu dola 3,000. Umeona? If you think ukiwa na hiyo mindset ya ku think of what you will get badala ya ku think what you will risk, hapo ndipo ambapo utakuta most of traders they can't sustain the game. Why? Kwa sababu the game needs discipline. The game needs, yani wewe ndo you can control what you risk, not what you get on the market. Market inaweza kakupa pia ikachukua, lakini what you risk is what you can control. So what you can control is what you can risk, na hicho ndicho ambacho inabidi ukizingatie, kwa sababu price inavyotoka huku juu inaweza ikafanya movement kama hii. Let's take from price imefanya hivi. Price najua ikifika ikitengeneza new low hapa, maybe we'll get a little retracement back around this level, sababu this is also a support level ambayo imekuwa turned into a resistance. Okay, price may it inaweza ikaja pia katika hii level hapo kufanya retracement kidogo, and then price inaweza ikaanza. So you can get more and more entries ukiwa unaenda huku, as in kama price ikifika hapa maybe on Tuesday and then ikaanza kusell if, lakini ikitokea price imeenda imefunga above huku, manake what I believe itakuwa imevunja structure ya daily, and then that my entry will to be a loss, na hapo sasa ndo tutaanza kuangalia for another means, either looking for buys na vitu kama hivyo. This is actually my views on Euro USD, looking forward for 20 pips risk, and the reward is not bad. Reward ni almost 90 ngapi hapo, 96 pips, which is almost 5 ratio 1. Oh, that is how I'm looking at Euro USD, and kama hicho kitu kitatokea katika mantiki hiyo, maana yake this is gonna be trade of the week. Kumbuka from my point of view, mi naonaga pair moja inaweza kukupa trade moja, the good trade, one trade. Umeona? Ingawa kuna wiki iende kukupa multiple trades, lakini ingawa nani trade inaweza kukupa multiple trades, couple of trades, maybe kuna continuations zinatokea humu, Inaweza ikafanya hivyo, manake price inaweza ikatoka hapa ikavunja structure, tukapata tena hapa, ikaenda huku ikavunja structure, tukapata tena hapo retracement, and manake we have these levels ambazo zinaonekana hapa. We can have something like this. Price inaweza ikaja hapo ikavunja, labda ika retrace, ikavunja, ika retrace, ikavunja, ikafika hapa. Sawa. Yes, kwa this is probably what is gonna happen sokoni kama price itaenda hivyo, lakini kama nanili we can only control, wanasema we can only control the risk and not what the market is going to give us. So that's for today, I think, and let's see what the market is gonna give me. Kuna jamaa alikuwa ananiambia kwamba bro, sasa unaangalia USD, wewe unaangalia na trading nyingine. No, kama mtu kweli unafuatilia the series of these videos na nini, you can understand kwamba I'm trying to teach you something here. Na kwa mtu ambaye ana akili timamu anajua, anaweza akasema kweli hapa kweli jamaa is trying to teach us. I'm trying to teach you to concentration, like how advantages can you get when you are focusing on something. Umeona? Sababu you will know, yani utajua. Kwa mfano mimi nakupa mfano, nikipata loss hapa najua obvious I will come and get buy entry. Yani kwa mfano najua hapa price ikija ikifunga huku buy itakuwa loss, ndio first loss, lakini najua price will come and make a retracement around this level here and then move to the upside. Kwa I will, yani huwezi kupata consecutive losses. Ni ngumu sana ukiwa trade pair moja, ni ngumu mno kupata loss afu tena kupata loss, kwa sababu unakuwa tayari. So hiyo inakusaidia ku manage loss na ku increase your win rate to hadi up to 80%. Sometimes I go 10, yani sometimes I go 10 trades without even loss. It happens sometimes. Lakini mostly utakuta umeenda sometimes kama hivyo price imeenda imekusumbua, umepata 80% win rate kwenye trade 10, unajikuta una loss mbili, which is not even bad. Umeona, kwa sababu pia trade ambazo zinapatikana on the reversal zinakuwa a bit complicated, tofauti na zile ambazo price imeshageuka na ni continuation, sababu tayari unakuwa ushajua. Kwa hiyo on the reversal kidogo unakuwa na complication kidogo. Ndio maana hata juzi nilitrade niandika the reversal entries are very hard kuchukua. Na mimi nikiangalia almost all my losses most of the time zinapatikana kwenye reversal, kwa sababu sometimes price is very tricky when it kwenye reversal. Sometimes price inakuwa bado still people wanna get into the market and continue to the trend, so sometimes unaweza ukapata stopped out, then price inaenda katika movement yako, umeona. Lakini pia sometimes utakuta kuna orders zimekuwa maybe above the structure, ambapo mfano hapo utakuta kuna orders zimekuwa somewhere above bado hazijawa filled, so inakuwa kidogo complicated. So continuation ni very simple, umeona. Lakini wanasema we always stick to the principles. The business has some prices na some losses sometimes inatokea, lakini as long as you understand what you're doing, as long as you stick to what you're doing, it's easy. As long as you understand the market liquidity, then everything is gonna be okay. So I think that is enough for today. Have a great week. I love you all, guys.